Tumekata miundombinu yao kuwa bwana, hii bili imeshakuwa kubwa inatutesa.
Wakizungumza katika kikao kilichoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma ya Nishati na Maji Tanzania EWURA na kushirikisha wadau mbalimbali wanaotumia maji na nishati ya umeme wakiwemo viongozi wa madhehebu ya dini mbalimbali mkoani Njombe, wadau hao wamesema kuwa kumekuwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa maji katika mji wa Njombe, huku bili za maji zikija kama kawaida, kitu ambacho wamekilalamikia kuwa kinawakwamisha kiuchumi.
Nyumba nayokaa ina bomba zaidi ya miaka 15 sijapata maji. Kwa hiyo naposikia kauli kama hiyo napata hamasa na natamani niione sasa hiyo Njombe ambayo itakuwa ina uwezo wa maji. Na hilo sio linashindikana kwa Njombe. Hata mwana Njombe yote utakapokuja kumuuliza anakuambia kwa nini sisi tushindwe maji? Kwa sababu unalipa. Wao wakikwambia miundombinu sio mizuri, basi wao wanachukua tu jukumu la kila mwezi kuchukua hela. Kwa hiyo sisi tulichoona kuwa cha muhimu ni kukata huduma ya maji. Kwa haya maji sasa tusiyapate.
Kwa sababu kuna wamama ambao wanasema bili zao zinazidi shilingi 50. Wengine wanasema bili yangu mimi ni kubwa lakini maji siyaoni. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto.
John Mteuli ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji katika halmashauri ya mji wa Njombe. Mara baada ya kusikia kero za maji kutoka kwa wadau hawa, anasema kuwa kama mamlaka imekuwa ikiendelea kushughulikia kero zote za maji katika mji wa Njombe, huku akiwatoa wasiwasi wananchi wa halmashauri hii kwa kusema kuwa tayari mradi mkubwa wa maji uko mbioni kuanza kutekelezwa katika halmashauri hiyo ambao unatajwa kuja kukomesha kabisa uhaba wa maji katika mji wa Njombe. Hata hivyo, akizungumzia suala la bili kutoka kubwa licha ya maji kutowafikia wananchi, Injinia John Mteuli amesema kuwa matumizi yasiyozingatia umakini ndio hupelekea ongezeko la bili na kuwataka wananchi kuwa makini katika matumizi ya maji majumbani mwao.
Yetu tunatoa kwa mgao, na mgao huo tunatoa kutokana na kwamba kama NJUWASA uzalishaji wake wa maji ni pungufu kuliko mahitaji. Kama NJUWASA ni moja ya miji 28 ambayo itatekelezewa miradi mikubwa kupitia mkopo nafuu ambao serikali imeukopa toka serikali ya India. Kwa hiyo hali halisi kwetu sisi mji wa Njombe tukiwa miongoni mwa hizo taasisi 10 na taasisi 28 ni kwamba zile hatua za usanifu zimeshakamilika na sasa serikali iko kwenye hatua ya kumtafuta mkandarasi, na tunaamini ndani ya mwezi wa 12 taratibu zote zitakuwa zimeshakamilika na hatimaye mkandarasi atakuwa ameshafika na hatimaye kukabidhiwa site. Matarajio yetu ni kwamba mradi mkubwa huu utajengwa kupitia chanzo cha mto Gafiru.
Erasto Kishe ni mwakilishi wa EWURA kutoka makao makuu.
Viongozi aidha wa mamlaka za maji au wa TANESCO huwa wanakuwa hawajui nini kinachoendelea kati ya watumiaji na hao wafanyakazi aidha mamlaka ya maji au TANESCO. Kwa hiyo huwa tunawashauri sana viongozi wa hao watu wa huduma TANESCO, mamlaka za maji kujaribu kubuni mbinu za kupata feedback, za kupata mrejesho kutoka kwa watumiaji, kutoka kwa wananchi moja kwa moja.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana Na nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email philbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.